Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, sote tunafahamu maadamu tupo katika mgongo wa ardhi hii, lazima Allah subhanahu wa ta'ala atatujaribu na majaribio mengi, na moja ya katika majaribu ambayo ni mazito kabisa ni majaribu ambayo ni ya maradhi. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akafanya haya maradhi, ikiwa mja ambaye atapata maradhi alafu akakuwa na subra juu ya maradhi hayo, basi na Allah subhanahu wa ta'ala akafanya kuwa mtu huyo atapata ujira mkubwa sana. Na moja tunaelewa kwa ya kwamba hakuna mwingine ambaye analeta maradhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwekea mtihani mtu, akimpatia magonjwa mtu, akimpatia mtihani yoyote wa aina yoyote yule mtu yoyote yule, basi hakuna mtu ambaye anaweza kaondoa shida hizo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, leo watu wanapata maradhi tofauti, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza namna ya vile tunaweza tukajitibu na tukapona kupitia njia moja ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Katika mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaelewa hakuna mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameongea kwa kuropoka ama kwa matamanio yake, bali in huwa illa wahyun yuha, yalikuwa yakitoka kwa mlezi wake na yeye anatufikishia. Basi watu walikuwa wakiyasikia hayo na wanayachukua wanayafanyia matendo. Faidika na kisa hiki. Siku moja kulikuwa jamaa mmoja alitoka kwa nyumba yake akiwa amemwacha mzazi wake nyumbani. Wakati amefika kazini, yule jamaa akapigiwa simu na mzazi wake akiambiwa kwa ya kwamba tayari mzazi ni mgonjwa. Mzazi alikuwa amezidiwa na kupelekwa hospitali. Mara moja jamaa yule akawa ni mwenye kurudi nyumbani, kaenda hospitali. Kufika hospitali, daktari akamwagiza madawa, baadhi ya madawa ambayo yanafaa mama yake atibiwe, kuwa katika hiyo hospitali hakuna madawa za aina hizo, bali aende ayatafute nje. Wakati ametoka jamaa yule kwenda kutafuta madawa kwa makemistri katika maduka la madawa, yule jamaa amemaliza kulipa pesa, amenunua dawa. Kando punde akamwona paka yualia. Wakati amemwona paka yualia, akasema hakika paka huyu atakuwa ako na njaa. Basi yule jamaa akawa ni mwenye kuibaia ile paka maziwa. Wakati ameipatia maziwa na ile paka imekunywa, basi akawa ni mwenye kunyamanza yule paka na kutulia. Yule jamaa akaelekea hospitali. Wakati amefika hospitali, Allahu akbar, akampata mama yake. Wallahi nafuu amepata nafuu. Akampata mama yake ako katika hali nzuri ambayo inashangaza kabisa. Akamuuliza, mama, vipi kulikoni na ila hali wewe nimekuacha ukiwa taabani na kwa sasa nakuona wewe tayari umepata nafuu. Basi mama akamwelezea, akamwambia, mwanangu, hakika mimi wakati umetoka tu nimelala. Wakati nimelala nikaoteshwa naona mtu anabaia paka maziwa. Yule paka amekunywa maziwa, pia na mimi nikaambiwa kunywa katika hayo maziwa. Nikakunywa katika hayo maziwa. Baada ya hapo nikapata nafuu. Allahu akbar. Hii yatuonyesha moja kwa moja tukielekea katika dalili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atufunza ikiwa maradhi yamekuzidia, ikiwa umefanya asbabu za kutosha lakini bado hujapata majibu ya maradhi yako, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufunza akituambia, da'u mardakum bisadaqa, tibuni wagonjwa wenu kwa kupitia sadaka. Allahu akbar. Hii ni aina moja ya kutibu mgonjwa maradhi yake. Ikiwa uko na kitu kidogo, miongoni ni kitu cha halali, toa sadaka na ujenge nia yako kwa ya kwamba hakika sadaka hii mimi nayoitoa basi nataraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tuzingatie hii. Ikiwa una mgonjwa nyumbani, ikiwa wewe ni mgonjwa, ikiwa kuna Waislamu ambao wafahamu ni wagonjwa, basi Tuchukue hii kalima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da'u mardakum bisadaka, tuwatibu wagonjwa wetu kwa kupitia sadaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.